Ya kuvunja roho za ucheleweshaji. Mwambie jirani yako, leo ni ibada ya kuvunja roho za ucheleweshaji. Mwambie tena, leo ni ibada ya kuvunja roho za ucheleweshaji. Haleluya, amen.
Amen.
Uwepo wetu duniani umefungwa ndani ya wakati. Maisha yetu duniani yanaongozwa na muda, na ndio kwa sababu kuna wakati wa kulala na kuna wakati wa kula na kuna wakati wa kwenda kazini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mambo yote yanayofanyika duniani yanafanyika kuzingatia muda.
Amen.
Kwa hiyo muda ni mali kubwa sana tuliopewa sisi wanadamu. Ni mali kubwa sana ambayo inatumika kupima maendeleo yetu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tukasome maandiko kwenye kitabu kile cha Mhubiri, Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Kama nilivyotangulia kusema kwamba muda ni mali kubwa sana tuliopewa wanadamu. Tumepewa kipimo sawa cha muda. Matajiri na masikini wote wamepewa kipimo sawa cha muda. Nini kinachowatofautisha matajiri wawe matajiri na masikini wawe masikini? Ni matumizi sahihi ya muda. Haleluya!
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Ikiwa umeona Mhubiri sura hiyo ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 8, unaweza kusoma.
Amen. Nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Amen.
Mhubiri 3:1-8. Neno la Bwana linasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani.
Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko yanasema kwa kila jambo lina majira na wakati wake. Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kufanya nini? Wa kuvuna. Na ndipo sasa tunasema maisha yetu yamefungwa ndani ya muda. Kuna wakati wa kwenda kazini, kuna wakati wa kulala na kuna wakati wa kula. Sasa leo tutakuwa na ibada hii ya kwenda kuvunja kila roho zinazochelewesha kufikia matarajio yetu katika wakati tulioupanga. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tunapanga malengo na tunatazamia matokeo katika wakati tulioupanga.
Amen.
Lakini unafika wakati malengo yetu tumeyapanga, wakati wa matarajio umefika, lakini malengo yetu hayatimii kwa ule wakati. Sasa inapotokea hali hii ni kwamba ziko roho ambazo zinachelewesha kutokea kwa lile jambo, na si jambo la kawaida. Unapokuwa umefika wakati wa kulala, mtu unapokuwa unakosa usingizi, bila shaka unajua hili si jambo la kawaida, kwa sababu wakati wa kulala unapofika ni lazima mwili wenyewe kiasili uhisi kulala. Lakini unapokuwa umefika wakati wa kulala na upate usingizi, bila shaka utaona kuwa hapa kuna tatizo na kuna jambo haliko sawa sawa. Haleluya!
Amen.
Unapokuwa umefika wakati wa kuolewa na Huoni hata mtu akibisha hodi kwenye malango yako kuhusu posa. Amen. Bila shaka unasema kuna mambo hayaendi sawa sawa. Unapokuwa umesoma ukawa na elimu kubwa na ukafika wakati wa kupata ajira na ajira haipatikani, bila shaka unasema mambo hayaendi sawa sawa. Na kwa nini hayaendi sawa sawa? Ni kwa sababu ziko roho zinazotenda kazi, ni roho za ucheleweshaji. Na siku ya leo hizo roho zitake ama zisitake, ni lazima zikavunjwe katika jina la Yesu. Nasema ni lazima zikadondoke katika jina la Yesu. Haijalishi kwa muda mrefu umepanga malengo, ukawa na mipango yamkini ya kununua shamba, yamkini ya kujenga nyumba. Oh, kila unapofika wakati dharura inatokea, malengo hayatimii. Leo ni lazima akajitokeze katika jina la Yesu. Bwana ni lazima afanye jambo jipya katika jina la Yesu. Sema amen tena na ubarikiwe. Amen. Tukasome katika kitabu cha Mithali sura ya 13. Nataka niwaambie kwamba shetani adui yuko kazini kuhakikisha kwamba anazoofisha miili yetu na roho zetu ziingie katika kuugua na majuto makali. Mpango na misheni ya shetani juu ya maisha yetu ni kuona kwamba sisi ni wenye kulia na kuomboleza. Kuanzia mwezi wa kwanza hadi wa 12, shetani anatamani atuone kwamba tunaomboleza, anatamani atuone kwamba tunateseka tukikosa kukipata kile ambacho tumekuwa tukikitarajia muda mrefu. Huu ndio mpango wa shetani. Maandiko yanasema nini kwenye Mithali sura ile ya 13, Mithali 13 mstari wa 12?
Mithali 13:12, nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Aha. Amen.
Kilichotarajiwa
Kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo ufanye nini?
kikawia kuja, moyo huugua,
Moyo uugua. Ehe.
bali haja ya mtu ikipatikana
Bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima.
ni mti wa uzima.
Shetani adui yuko na misheni, yuko na mpango kazi wa kuhakikisha anaugua, moyo wako unapata kuugua. Anatamani kukuona ukilia, anatamani kukuona ukiomboleza, ukikosa kufikia kile ambacho ungetamani kukifikia kwenye maisha yako. Na ndipo saa unafanya bidii, unafanya bidii, unatumia muda, unatumia fedha na mali, yamkini unafanya jitihada za kila namna ukihakikisha kwamba unafikia malengo yako, lakini bado malengo yako hayatimii hata kama ukawekeza nguvu.
Amen.
Ni kwa sababu iko roho ya ucheleweshaji ambayo shetani ibilisi anaitumia ili kuhakikisha unateseka, ili kuhakikisha unavunjika moyo, ili kuhakikisha kwamba unakata tamaa. Na ndipo maandiko yanasema matarajio ya moyo yakikawia, ndipo moyo hufanya nini? Uugua. Lakini haya matarajio yanapotimia ni mti wa uzima. Leo uko mti wa uzima, Bwana anataka kupanda kwenye maisha yako. Leo uko mti wa uzima ambao Bwana anataka kupanda kwenye ndoa yako. Leo uko mti wa uzima ambao Bwana anataka kupanda kwenye huduma yako. Maana Bwana anasema nimekuweka juu ya mataifa ili kubomoa, ili kung'oa, ili kung'oa, ili kufanya nini? Kupanda. Haleluya. Kubomoa ili kufanya nini? Kujenga. Kubomoa ili kujenga, lakini kung'oa ili kupanda. Sasa ule mti uliopandwa ndani yako na ibilisi ambao unakufanya uchelewe usifikie hatima yako, ule mti ambao umepandwa na ibilisi ambao unakufanya wewe mtu wa kupanga maisha yote, ule mti ambao umepandwa na ibilisi ambao unatufanya maisha yetu yote tuendelee kuwa watu wa kudharauliwa, tuwe watu ambao hatufikie hatima zetu. Oh, Bwana anakwenda kung'oa, na anapokwenda kung'oa anapanda mti wa uzima wenye baraka na mafanikio tele kwenye maisha yetu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen. Sasa napozungumza kwa habari ya roho za ucheleweshaji, ninamaanisha nini? Watu wa rohoni mnanielewa sawa sawa? Ninapozungumza kwa habari ya roho za ucheleweshaji, hapa nazungumza kwa ile hali ambayo inamtokea mtu anapokuwa anafanya kazi kwa bidii akitarajia matokeo, ama anapokuwa anasubiria ahadi fulani kutimia, ama anapokuwa anasubiria mipango wa malengo kutimia na yasitimie. Hapo ndipo tunaita roho ya ucheleweshaji iko kazini. Nasema nini? Nasema kwamba Wakati unapokaa ukisubiria, ukitumaini, ukitarajia kupata kile ambacho ulitegemea, yamkini malengo yako, yamkini mipango yako, unapokuwa unatarajia kupokea kile kitu na kisitokee, ndio tunasema kuna roho zinazotenda kazi kuzuia hilo jambo lisitokee. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Yamkini iko ahadi uliahidiwa muda mwingi. Oh, unapofika wakati unatazama wakati wa kutimia ile ahadi umefika, lakini bado ile ahadi haitimii. Yamkini umefika wakati wa yule mtu alikuambia nitakulipa deni lako. Unapofika wakati ambao ulitegemea kulipwa, bado wakati unapofika yule mtu halipi, bila shaka unasema kuna roho ya ucheleweshaji. Na hii roho inatumwa kwa lengo la kuzoofisha jitihada zako. Ile roho inatumwa kwa lengo la kuzoofisha tumaini kwenye moyo wako, kukuvunja tumaini. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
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 Unapozungumza kwa habari ya roho za ucheleweshaji, ninazungumza kwa habari ya matumaini, malengo na mipango ambayo mtu aliipanga lakini isitimie kwa wakati aliyotarajia. Amen.
Amen.
Ninasema nini? Ninasema kuna wakati unaweza kuweka malengo yako kwamba baada ya kumaliza elimu yangu ya juu, utapofika umri nitapata kazi, na nitapopata kazi nitaoa ama kuolewa. Amen. Kama unajiwekea kupokea kwa jambo fulani wakati wa ujana, lakini unapofika wakati wa ujana lile jambo ulipokee, unakuja kulipokea uzeeni, au usilipokee kabisa, lisitokee kabisa. Mpendwa, macho yako yafunguke, ujue si jambo la kawaida. Ujue kuna kazi nayo, kuna mpango wa ibilisi ambao umejihuzurisha kwenye mipango yako, kwenye malengo yako ulionayo. Siruhusu shetani akutende kwa ila. Haleluya. Na ndio kwa sababu siku ya leo tunakwenda kuvunja hizo roho za ucheleweshaji ambazo adui anazitumia kwa lengo la kuumiza mioyo yetu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tumesoma kwenye hiyo misali, naomba turudie misali hiyo.
Methali 13:12.
Amen.
Kilichotarajiwa kikikawia kuja,
Kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua,
moyo huugua, bali haja ya mtu inapopatikana
bali haja ya mtu inapopatikana Ni mti wa uzima.
ni mti wa uzima.
Barikiwa sana. Mpe makofi Bwana Yesu kwa ajili ya andiko hili. Haleluya. Nataka nikuonyeshe madhara ya roho za ucheleweshaji. Madhara ya roho za ucheleweshaji ni kuvunjika moyo, kukata tamaa, kukosa furaha. Amen. Unapokabiliwa na roho hizi za ucheleweshaji kwenye maisha yako, unaanza kukata tamaa. Yamkini ulikuwa na bidii, ulikuwa umepanga mikakati kwamba nikianza ibada mahali pale, nitapokuwa naanza ibada mahali pale, bila shaka mchungaji anaponiwekea mikono na kuomba kwa ajili yangu, naamini hautaisha mwezi ili jambo litakaa sawa sawa. Lakini unapoisha mwezi bado lile jambo halijatokea, moyo wako unaanza kuvunjika, unaanza kuvunjika, unaanza kukata tamaa, unaanza kurudi nyuma. Oh, kama ulikuwa unahudhuria ibada zote, unaanza kupunguza baadhi ya vipindi vya ibada. Nataka nikufungue macho leo. Usikubali kupunguza vipindi vya ibada yako eti kwa sababu hii roho imejihudhurisha kwenye maisha yako. Badala yake unatakiwa kuendelea kuzidi kusonga mbele, kwa sababu kadri jinsi mtu anavyosikia maumivu zaidi ndivyo anavyozidi kunywa dawa zaidi. Vivyo hivyo hata wewe unapoona jambo fulani halijakaa sawa sawa kwenye maisha yako, hautakiwi kuvunjika moyo, hautakiwi kukata tamaa na kurudi nyuma. Badala yake unahitaji kuongeza maombi zaidi. Haleluya! Unahitaji kuongeza maombi zaidi, unahitaji kumtumikia Mungu zaidi, kwa sababu unajua iko nguvu ambayo inatamani wewe ukate tamaa, ukose furaha, ukose tumaini. Amen. Haleluya. Lakini sababu nyingine ya pili, mtu huyu anakosa nguvu anapokabiliwa na hizi roho za ucheleweshaji, anakosa nguvu ya kuendelea na lile jambo. Mfano mkubwa ni kwa wachungaji. Unapokuwa umefungua huduma mahali, Na umefungua huduma unatarajia kwamba Bwana ataleta watu, lakini unapoabudu peke yako na familia, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mchungaji anaanza kuishiwa nguvu. Haleluya! Labda ipo hata kwako pia. Pengine ulifungua biashara ya genge mahali, unapoona unafanya biashara, matunda yanaoza, yanaharibika, hakuna wateja, unaanza kuishiwa nguvu, unaanza kuishiwa nguvu kuendelea na lile jambo unalolifanya. Haya ni madhara ya hizi roho za ucheleweshaji. Si tu kukata tamaa, si tu kwamba kuvunjika moyo, lakini pia kuishiwa nguvu ya kuendelea na lile jambo. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini jambo lingine ni kuwa na mtazamo mbaya kuhusu maisha. Roho za ucheleweshaji zinapomkabili mtu, anaanza kutazama maisha kana kwamba ni kitu kibaya ambacho hawezi kukifurahia. Roho za ucheleweshaji zinapomkabili mtu, anaanza kuitazama huduma, anaanza kutazama kanisa, anaanza kuwatazama wachungaji kana kwamba hawana upako, kana kwamba kanisa halina upendo, halina msaada wowote. Lakini nataka nikuambie, hebu geuka na uone, iko roho ambayo inachelewesha mafanikio yako, wala si kwa sababu ya yale maisha ama kwa sababu ya huduma unayo pale unapoabudu, bali iko roho ya kinyume inayotenda kazi. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Kuna maeneo mengi sana ambayo watu wanakabiliwa na roho hizi. Kwa mfano, nimetaja eneo la ndoa. Kwenye eneo la ndoa ndilo eneo kubwa ambayo shetani anapanda roho za ucheleweshaji. Unaweza kumuona mwanamke ambaye ameolewa yuko ndani ya ndoa na yule ambaye hajaolewa yuko nje ya ndoa. Huyu ambaye hajaolewa anakuwa ni wife material kabisa. Anakuwa kwanza ni mzuri, yamkini anaweza kuwa ni msomi, anaweza kuwa ni mwenye kuheshimika, ana sifa zote za kuwa mwanamke, lakini hajaolewa. Halafu ukimtazama yule ambaye ameolewa, unaweza kuona asingefaa kuitwa mke. Amen. Pengine ni mkali, pengine ibada zake ni za mashaka, au hana ibada kabisa, lakini yuko kwenye ndoa. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikupe ushuhuda. Mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Mtwara. Kule kanisani kwangu ambako nilikuwa naabudu miaka hiyo iliyopita, kulikuwa na mwanamke mmoja, alikuwa ni mwanamke mzuri sana. Ni binti, niseme ni binti mzuri sana. Alikuwa ni binti ambaye kwanza ni mpole, mnyenyekevu na mwenye kupenda sana ibada. Na alikuwa ni mwimbaji wa praise. Na rafiki wa yule binti wakasema, hakika mwanaume atakayemuoa binti huyu atakuwa ni mwanaume mwenye bahati. Amen. Atakuwa ni mwenye bahati sana, kwa sababu ni binti aliyejitunza. Amen. Na kanisa zima, hata jamii iliyomzunguka ilimnena vizuri. Unajua kuwa na ushuhuda mbele za watu ni kitu kizuri. Je, wewe unashuhudiwa nini na watu huko mtaani? Ni mlokole, mtu mwenye maombi. Amen. Na iwe hivyo katika jina la Yesu. Kwa hata huyu binti alishuhudiwa na jamii iliyomzunguka ndani ya kanisa, ilimshuhudia kwa ni mtu mzuri ambaye angestahili na angefaa kuwa mke wa mtu. Lakini cha ajabu, licha ya sifa alizonazo, waume wanamkalia mbali, vijana wanamkalia mbali. Siku moja kikundi cha wamama wakaja juu wakati wa ibada ya vijana. Wamama wakaja juu wakasema, hivi nyi vijana mumetiwa upofu sehemu gani? Hamumuoni huyu kuwa ni binti ambaye angestahili kukaa ndani na akawa mke wa mtu? Lakini kukemea kwao wale wamama kukawa kama ndio sababu ya kuwafanya vijana waendelee kuoa mabinti wa ovyo. Wanaoa mabinti ambao hawakutarajika, hawakutegemeka kama wangekuwa ni wake ambao wangekaa ndani ya ndoa, wakawa watu wa kufana. Bwana asifiwe sana. Kadri jinsi walivyowakemea ni kama jinsi ambavyo wamezidi kuwaambia wakae mbali na yule mwanamke na yule binti. Jina la Bwana libarikiwe. Na kitu hiki kikaendelea kumvunja moyo yule binti.
Akasema niko tayari sasa kuolewa na mwanaume yeyote, hata akaja asiyeokoka. Amen. Ndio tunarudi kwenye lile andiko la Mithali 13 kwamba matarajio yanapochelewa, huo moyo unaanza kuugua. Huyo mtu anaanza kuchukua maamuzi ambayo hata hayakuwa sahihi. Anasema haijalishi nimejitunza namna gani, haijalishi nimekuwa mtu ambaye nimeokolewa, lakini kwa wakati niliyosubiri nitaolewa hata na mpagani. Amen? Na ilikuwa hivyo. Akaolewa na kijana ambaye ni mvuta bangi, kijana wa hovyo kabisa. Mchungaji akamwendea akamwambia, iko roho inayotenda kazi nyuma yako, ndio roho ya ucheleweshaji, tunahitaji kuivunja hiyo roho. Hauna haja ya kukaa mbali na kanisa. Amen. Yule binti akarudi kanisani na waliivunja ile roho. Bwana alimuokoa yule kijana, akawa chombo cha kufaa ndani ya nyumba ya Bwana. Haleluya! Wakawa wanamtumikia Mungu baada tu ya kuwa wametubu. Ninataka niseme nini mpendwa? Ninataka niseme dunia haitakupa kile unachostahili, bali dunia itakupa kile unachodai, kile unachoomba. Uking'ang'ana, uking'ang'ana kama jinsi ambavyo Yakobo aling'ang'ana na malaika, ndivyo jinsi ambavyo dunia itaachilia baraka zako. Ziko roho zimekaa mahali, yako mapepo, wako adui zako wamekaa mahali, wao wanatamka tu maisha yako yawe vipi, wanatamka tu uishi vile unavyoishi. Wanasema huyu mtu atakuwa ni mwenye kupanga maisha yake yote, atakuwa ni mtu ambaye atakuwa anatembea kwa mguu, hakosi hata nauli ya daladala. Kuna watu wanatamka kwamba uendelee kuishiwa, uendelee kubaki kwenye mateso. Lakini nataka nikuambie, ukifunguliwa macho yako ukaijua ila ya shetani kwamba inatenda kazi kwa siri na ila kubwa, hakika Bwana mbinguni atakwenda kukuinua, atakwenda kukuinua katika jina la Yesu. Mpendwa, nataka tusome tena maandiko matakatifu. Nataka tusome kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 16 hadi 18.
Amen. Nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Amen.
Wakorintho wa pili 4:16 hadi 18. Kwa hiyo hatulegei,
Kwa hiyo hatulegei,
bali ijapokuwa utu wetu
bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Maana dhiki yetu nyepesi
Maana ziki yetu sisi ni nyepesi, nayo ni ya muda tu, wa kitambo tu.
iliyo ya muda tu, wa kitambo tu, yatufanyia
Hiyo ziki yetu ya muda tu, ya kitambo tu, inatufanyia utukufu wa milele huzidio kuwa mwingi sana.
wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana,
Tusiviangalie vinavyoonekana, bali tuviangalie visivyoonekana.
bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana
Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
Oh, nisaidie kuamini, nisaidie kuamini. Bwana anasema na wewe, anasema usiviangalie vinavyoonekana, maana vinavyoonekana ni vya muda, uviangalie vile visivyoonekana, kwa sababu hivi ni vya milele. Haleluya, haleluya, haleluya! Na mtu mmoja aseme amen. Mtoto mdogo anataka chakula kigumu, lakini kilicholainishwa. Ndo kwa sababu mama atachukua ugali mgumu, atautilia mchuzi, kisha atauponda ponda. Amen.
Amen.
Tunataka tuliponde ponde hili neno. Bwana anaposema usiviangalie hivi vinavyoonekana, bali uangalie visivyoonekana. Oh, nitawezaje kuangalia ikiwa hivi havionekani? Kitu hakionekani, lakini bado Bwana anasema usiangalie hichi kinachoonekana, endelea kuangalia pale ambapo hapaonekani.
Bwana anasema na wewe sahihi kwa habari ya kutolegea, kwa habari ya kutorudi nyuma, kwa habari ya kutokukata tamaa na kushindwa kwa sababu jambo fulani halijaenda sawa. Nataka nikwambie mpendwa, mahali hapa ni mahali Mungu alipokukusudia. Nataka nikwambie ndugu yangu, mahali hapa ni mahali ambapo Mungu amekukusudia. Haijalishi lile hitaji lako limechukua muda kiasi gani, usirudi nyuma, usirudi nyuma, kwa sababu maombi ni kubisha na kugonga gonga malango ya mbinguni yafunguke. Sasa kuna bisha, Bwana anasikia, na anaposikia anasogea kwenye mlango. Anapofungua, wewe ulishaona kuchelewa, umeondoka zamani, hakuti mtu. Unapokwenda mahali pengine sasa, unakwenda kukuta foleni za watu wanagonga na wanabisha hodi kwenye ule mlango, unaenda kuwa foleni ya mwisho kabisa. Sasa unaendelea kuzidi kuchelewa hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Bwana anasema usilegee, endelea kung'ang'ana na kusonga mbele. Bwana anasema japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya. Ngoja tu nikuambie mpendwa, labda umefika wakati hizi roho ndio zimekukamata na umefika wakati unakata tamaa. Nimekuambia tu kwamba wakati mtu anaposikia maumivu zaidi, ndipo jinsi ambavyo anazidi kunywa dawa zaidi. Vivyo hivyo hata wakati umefika, utu wako wa nje unachakaa, unatazama miaka inaenda.